Wakamata watu wawili wanaosemekana kuhusika na biashara ya uuzaji wa pombe haramu. Wawili hao walifumaniwa katika nyumba moja iliyo karibu na kituo cha polisi cha Runyenjes, ambapo wanasemekana kutengeneza pombe hiyo haramu kisha kuweka alama gushi za uhalali wa bidhaa ya KEBS.
Wakati wa operesheni ya kupigana na biashara haramu za kuuza vileo gushi katika kaunti hiyo ya Embu, kamishna wa kaunti hiyo Edison Nyale alisema kuwa wengi wa wahalifu wanaoendeleza biashara hiyo wamebuni mbinu mbadala za kuepuka kukamatwa na maafisa wa polisi.
Mbinu badala ambapo wameacha ama wanaongeza maarifa. Hii ni nyumba ya kukodisha. Huyu mtengenezaji alikuja hapa wiki moja iliyopita, akaingia usiku, biashara zake anatoka usiku, mchana haonekani. Kumbe amekodisha one bedroom ambapo watu wanalala, lakini yeye halali usiku, anaunda hizo pombe haramu na kuziuza.
Alisema kuwa washukiwa hao wawili walikuwa wanaendesha shughuli hiyo katika maficho yaliyopo karibu na hospitali kuu ya Runyenjes nyakati za usiku.
Watu wanatengeneza vitu haramu ya kuua wananchi. Kama vile sisi mnajua ni watumishi wa umma, watu wakikufa tutahudumia kina nani?
Kwa wakati huu tuko na washukiwa wawili na bado tunamtafuta yule mwenye biashara hii. Penda kufungua biashara ajira kwa vijana.
Zaidi, Nyale alisema kuwa wawili hao walikamatwa kutokana na ushirikiano wa polisi na viongozi wa mpango wa nyumba kumi katika mtaa huo. Kulingana na polisi katika kaunti hiyo, kamati ya usalama Embu inawasaka wahusika wakuu watano ambao wanahusishwa na kutengeneza vileo bandia kwa viwango vya juu. Kamishna huyo wa polisi aliwarai wakazi wa Embu kuendelea kushirikiana na polisi katika vita dhidi ya pombe hizo gushi.
Tuta make sure tumefufua hiyo shimo na tuwapate waweze kushtakiwa na wapate kupata adhabu inayowezekana kwa kuhatarisha maisha ya binadamu.
Akiongeza kuwa baadhi ya washukiwa tayari wametiwa mbaroni. Wanabiashara wa vileo Embu wamelalamikia biashara mbaya kutokana na uuzaji wa pombe hizo gushi.
Haya, jambo la kwanza ni kwamba tunashindwa kulipa wafanyikazi, tunashindwa kulipa lesensi tumelipa, lakini sasa unaona vitu kama kambio wanataka kulipwa, lakini tukiangalia huku hatukuwa tunafaa kuchangia.
Paris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.